Ilunga Hassan kwa Chris Kope.
Manyoli.
No.
Bana, hebu tuambie mnasemaje Dar City?
Kiukweli baada ya mechi niliishi maisha ya tabu kidogo.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kuvaa barakoa, kufunga vitambaa. Yaani kuna watu walikuwa wanadiriki mpaka mtu anakukunja kabisa. Wewe Dar City, sijui yani, lakini kwamba niwaambie ni mpira.
Ndio ladha ya soka la Bongo, Manyoli.
Ni mpira, lakini sasa kuna baadhi ya watu haya ni maneno ya kimchezo, na maneno ya kimchezo huwa yanaisha pale unapokutana na ile timu baada ya mchezo. Kuna mambo mengine yanaendelea kuishi katika mpira, si ndio?
Yes.
Lakini mimi nilikuwa maana yangu kubwa ni kwa sababu ya kuipeleka timu yangu pale. Lakini sasa kupitia hii Mabata, kupitia hii umshindani kati ya Dar City na Simba, kuna baadhi ya watu wengine katika mitandao walichukua logo ya Dar City wakaanza kwenda kucomment na kuandika vitu ambavyo vingine vilikela zaidi. Mpaka nakumbuka siku ile nishapigwa 4, alinifuata mwenyekiti wa Simba pale juu pale. Akanifuata akanambia, Mangungu, bwana mdogo, hii ndio Simba.
Mangungu.
Wewe umetutukana sana. Akanionyesha ni kitu fulani ame screenshot. Akanambia, wewe umetuandikia hivi, si ni bora ukutane na Simba Queen. Ni kitu ambacho mimi kama msemaji sikuweza kukiongea. Yaani kuna baadhi ya watu walitumia ile nafasi na mapenzi yao baadhi ya timu nyingine, Lakini nilijaribu kuongea pale nikamwambia mimi sikufanya kitu kama hicho.
Wakapandikiza maneno.
Na hata wao viongozi kama kuna kauli yoyote ambayo waliisikia mbaya zaidi ambayo iliwakera, si nyingine hazikutoka kwetu. Na kama ilitoka kwenye kauli yangu ilikuwa ni kwa sababu ya mchezo wetu baina ya sisi na wao.
Okay.
Dar City ni timu ndogo, ndio kukutana mnyama ambaye anawakilisha nchi, alafu unaenda kinyonge nyonge. Mimi nadhani
Hauwezi ukaenda kinyonge.
Tena mwakilishi pekee wa nchi.
Mimi naona kama FA ilishia pale. Hivi kuna mechi ambayo ilikuwa na mvuto zaidi ya Dar City na Simba ambayo ilifanya nchi tikisike.
Aisee, ilikuwa na mvuto sana.
Aya, Manyoli.
Kabisa kabisa.
Sports Arena.